Naam, karibu Sheikh, karibu.
Shukran, shukran.
Alhamdulillah.
Napenda huku.
Mashallah. Umeponaje mandhari?
Poa, alafu hewa safi, miti kila mahali.
Naam, sasa huku ndo nyumbani bwana. Na nashukuru umekubali mwito wangu Sheikh langu kuja nyumbani kwangu kufuturu leo.
Mimi pia nasema asante sana.
Naam, neema kubwa wallahi Sheikh. Sasa Sheikh langu, kabla tujaandaliwa, nilikuwa niko na maswali matatu hivi nataka kuuliza.
Naam.
Unajua mimi uko muoga sana na mashekhe wengine, at least wewe hapo mtaani kwetu kidogo mazoea tuko nayo. So nimekuona kwa vile pia neema uko nyumbani kwangu, naweza nikakuuliza.
Hakuwa yani wazi kabisa.
Sasa nikukuuliza shekhe, swali la kwanza, niko na maswali matatu. Hivi mtu kuna hukumu gani wakati umefunga uko na saumu ukasahau bahati mbaya ukala, mwingine ukapata hata ukala mpaka ukashiba? Kuna hukumu gani? Saumu yako bado ipo hapo kweli shekhe?
Saumu ipo.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na yeye ndo anakufanya usahau na kukumbuka vitu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Sasa kama umesahau, hapo saumu ipo
Naam. Sasa shekhe langu pia kuna nenio fulani mimi nilisikia pia juu kwa juu, ilikuwa sijui ni mawaidha wapi sikumbuki, lakini nikasikia wakisema kuwa wakati muda mchache kabla ya kufungua, wakati umefunga, huwa ukisoma dua Mwenyezi Mungu azikubali kwa uwepesi.
vizuri sana, yani kwa haraka.
Naam. Naam.
So kama umekaribia kufungua saumu yako, unaweza jitenga kando, pige dua zako, Mwenyezi Mungu huzichukua kwa wepesi.
Naam. Naam, naam. Naam. Mashallah. Sasa hii ni ya kwangu, maki huwa nataka sana kujua. Unajua si kwa ubaya shekhe. Mimi hata siku moja mimi sijasahau hata basi maji tu
Basi hapo yafaa umshukuru Mungu sana.
sasa shekhe langu mimi nakuuliza, ni kweli venye umesema dua za kubaliwa kabla hiyo time ya kufungua?
Hapo kwa wepesi
Na mtu akasahau akala, saumu yake bado iko.
ipo.
Sasa shekhe langu, naweza soma dua hiyo time, hizo time kabla sijafungua nisome dua kuwa Mwenyezi Mungu kesho anisaulishe nile bana nishibe angalau siku moja tu ustadhi. Siku moja tu shekhe, naweza soma dua kama Mwenyezi Mungu atakubali dua yangu, basi mimi niombe dua Mungu anisaulishe.
Sidhani hiyo, unajua utakuwa umekania ya kwamba kesho usahau.
Naam. Sasa mimi sijawahi, ngoja wewe ushaisahau shekhe langu.
Nikumbuka vizuri, mimi nishaisahau mara moja, nikakula, lakini nilikuwa nimesahau, unaona.
Ukakula ukashiba. Ulishiba?
Ilikuwa ile ndo nikajikumbuka, yani niko katika saumu, mimi nishaisahau.
Kwa hivyo ushasahau. Utaki mimi nisome dua nisahaulishwe na Mwenyezi Mungu kesho?
Sasa utakuwa wasoma dua una nia
Shekhe, kuna roho mbaya bana, haiwezekani bana. Wewe ushasahau bana, utaki mimi nile bana, utaki nile, utaki nisahau.
pole pole kijana,
Utaki nisahau kula bana. Basi pia pauli basi. Haja gani mimi nisile alafu wewe ule hapa futari bure bure. Toka bana, toka bana.
si vita, si vita, acha nichukue simu.
Toka bana shekhe, toka bana. Utaki nisahau kula bana. Mimi sijaisahau hata siku moja shekhe, toka bana.
Samani, samani.
Toka bana. Sijaisahau, toka bana. Toka shekhe, enda bana. Mimi sijawahi sahau bwana, toka hapo bwana. Mimi sisahau hata siku moja shekhe. Nataka kusahau bwana pia mimi angalau basi. Nataka kusahau mimi.